Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na wakati wa mada muhimu ya kwanza umefika. Bibi, tunaanza na nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema, je, Watanzania uchaguzi wa mwaka 2015 wanahitaji rais wa aina gani?
Tafiti zilizofanywa hapa nchini za uchaguzi wa mwaka 2015, Tanzania wanahitaji rais wa namna gani? Tunaongea na Watanzania sasa hapa, ingawa bado wakati hujafika, lakini tunataka kila mtu kuna research iliyotolewa bibi na shirika moja, Synovate, umetamka vizuri, Synovate safi, la research ambao limetoa takwimu na mtazamo fulani kwamba katika chama hichi huyu atashinda urais, ikiwezekana huyu atakuwa wa pili au watatu au wanne katika hawa vyama tofauti vya upinzani.
Yeah, na Synovate. Yep. Yeah. Na sisi sasa tukasema sisi hatutaki ya Synovate, tunataka Watanzania wenyewe tuwasikie. Mwaka 2015 wanahitaji rais wa aina gani?
Hatuangalii majina, tunaangalia sifa za rais unamhitaji.
Yep.
Mimi nahitaji rais awe tu wa kawaida, awe na msimamo wa kusukuma maendeleo ya nchi kwa kila sekta, kwa wizara zote, wananchi ili wapate maendeleo ya kila pembe ya nchi yetu ya Tanzania.
Hii nchi bana, kwa marais ambaye inatakiwa kwamba patikane hapa, inatakiwa awe na huruma na wananchi wake, sababu walio wengi wanaangalia maslahi yao binafsi.
Mimi la msingi sina mengi, ni kwamba tuchague kiongozi ambaye anaweza akawafaa Watanzania. Tusiwe na haraka ya kumchagua mtu kwa ajili ya mambo fulani fulani, hapana. Tuwe waangalifu na sio kuambiwa kwamba mchague fulani, mchague fulani, hapana. Hilo swala tuliache.
Mi nadhani tungepata rais, tungepata mtu akajitokeza akawa rais dikteta,
Dikteta
tungeweza kubadilisha kwenye nchi.
Wewe tazama wewe.
anajua kwa nini anasema hivyo.
Hapana, kwa nini nasema hivyo?
Ehe, kwa nini?
Tukipata rais dikteta, kwanza, kitu cha kwanza, kwa nini kabla ya yote, kwanza lazima tutakata misaada yote ya nje, tutawafuta makaburu wote tuliowapa mikataba mibovu, afu tuna rasilimali nyingi sana kama Tanzania ambayo tunaweza tukajiendesha wenyewe, na baada ya muda tukarudi kwenye msimamo wetu ambao tunaweza tukasimama kama taifa.
Kwani mtu wa kawaida hawezi kufanya mpaka awe dikteta?
Mtu wa kawaida tumeshashindwa tu, kote tulikotoka ndio maisha tuliopitia. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike. Sasa kubadilika kwa Tanzania lazima tupate dikteta.
Okay. Dikteta ambaye atafanya nini wizara zake? Anaingia na chapa mawaziri au staili gani?
Hapana, hapana, hapana,
Kulala mapema au inakuwaje? Labda mtu akitaka kufanya kazi basi anapigwa.
hapana. Kusema dikteta ina maana kwamba kikubwa ni kwamba makampuni hewa yote yatafungiwa, mikataba mingi ambayo iliyokuwa imewekwa kwenye serikali itakuwa imefutwa.
Mimi nafikiri kuna haja ya kumpata rais ambaye ni mkweli, mwadilifu na ni mchapakazi, kwa sababu ukiangalia marais ambao tunakuwa nao wengine wanakuwa sio wachapakazi, yaani mtu sheria anazijua lakini huwa hazifuatilii. Sasa hii inatufanya hata wale waliokuwa maofisini na wenyewe wanalegalega, kwa sababu wanajua kabisa mzee anajua sheria fulani kwamba iko hivi, lakini hata kama akijua kwamba huyu amekosa, kinachofanyika ni kwamba huyu amefanya kosa leo hapa, anamtoa anampeleka Mtwara akafanye kazi, anamtoa hapa aende kule akaharibu tena. Sasa huyo bado anakuwa si atusaidii.
Uongozi ni wito. Sasa unapokuwa kiongozi na wewe mwenyewe nafsi yako inakusukuma kwamba ningepata nafasi hii na umeipata, kwanza kabisa inabidi uwe mwangalifu, uwe mbunifu wa fikra, ufikirie kitu kwa makini, sio mtu ukisikia tu kitu unatoka nacho tu moja kwa moja, hata ukifanyia uchunguzi wa makini. Na vile vile unapokuwa umekifanyia uchunguzi wa umakini, unapokitoa kwa watu kiwe cha uhakika, sio unawaambia leo watu hivi, kesho kimebadilika. Kwa mfano ukiangalia kama ili swala la labda la mafuta ni swala la kutoa tamko, kwa sababu wale wafanyabiashara wako ndani ya nchi na wanalindwa na sheria za nchi, na mabadiliko ya nishati kama ile inapotokea lazima wawe makini.
Kwa sababu Daladala inafanya kazi na wadau tofauti kuwezesha wewe Mtanzania kupata habari sahihi na uweze kuelewa masuala tunaoongea udadavue vizuri. Hebu tuone Bwana Emmanuel Siriko ambaye ni mwanasheria atupe undani wa hili swala. Rais wa namna gani, sifa za rais na sheria kisheria, anaonaje hili swala?
Ninavyoona uchaguzi wa mwaka 2015, uchaguzi unaokuja, nafikiri utakuwa na changamoto nyingi, na nafikiri tutakuwa tunapiga hatua katika swala zima hili la demokrasia nchini. Na wananchi wao sasa hivi wanamwangalia yule mtu mwenye kuguswa na matatizo yao, mwenye nia dhati ya kutatua matatizo yao. Hatuwezi kusema kwamba demokrasia Tanzania imekuwa wakati katiba yetu imempa rais madaraka Makubwa ya kuteua karibu kila kiongozi mkuu wa nchi. Na vile vile bungeni huko tunasikia kwamba wanafanya mabadiliko ya katiba, wafanye haraka, waondoe madaraka makubwa aliyopewa rais, kwa sababu yeye ndo kashikilia mpini rais wetu sasa hivi.
Muona Mr. Emmanuel Siriko akitueleza undani wa hili swala la rais au sifa, akiproject kuona mwaka 2015 Watanzania wanahitaji kitu gani na changamoto ambazo tunazo.
Nataka rais ambaye ni jasiri, ambaye hana woga na maamuzi yake, akisema amesema,
Kwa hiyo dikteta.
sio dikteta.
Yeah.
Yaani rais mkweli, sio unafiki ule unafumbia nani, unaona kabisa kwamba huyu anaharibu, wewe unafumba macho afu unafumbua. Hatutaki rais kama huyu, tunataka rais ambaye anatoa maamuzi ya kweli, akisema amesema.
Pale mtu anapokuwa amechaguliwa, basi pale katika kwenye kazi natakiwa asiweke siasa, kwa sababu atakapoweka siasa, ile siasa imemwezesha kufika pale. Sasa inatakiwa afanye kwa vitendo, sio siasa. Hicho kitu ndio nakiomba kwa wenzetu watakaokuwa wamefanikiwa katika kupita mambo hayo, sababu atakapoweka siasa ina maana kwamba atakuwa anawachanganya watu.
Kwani nchi za wenzetu hawaweki siasa na urais?
Na sasa siasa ndio umeshafika pale kwenye urais, si utakapoweka siasa tena ya uongo na wakati wewe ni kiongozi, na sio vizuri.
Sisi tumebaki kudanganyana tu, wachache ndio wananufaika, lakini wengi tunalia kama tunachama midomo kama makinda ya ndege.
Oh, babu asante.
Lakini mzee wangu, hivi ni kweli atokee rais hasa awe dikteta, wa Tanzania mtakubali?
Sio
Au ndio ile kurushiana mawe, afai huyo, afai huyo, afai? Maana Tanzania sisi vigeugeu.
wewe hujanielewa.
Mweleweshe, mweleweshe.
Mimi sijasema kwamba tumpate rais dikteta, na dikteta mimi simtaki.
Kuna vijana hapo wamesema wanataka dikteta, labda
Sasa dikteta kama Idi Amin? Hapana.
anataka huyo.
Tunataka rais mkweli, muwazi, akisema amesema, lakini hatutaki rais wa kufumba macho, hatutaki.
Kama baba utakuwa na mawazo yenye busara na ushauri mzuri, lakini mama akawa hana ushirikiano na baba, mara nyingi migongano itakuwepo. Sasa rais kama rais, kwanza ukae ukijua kwanza ana washauri, ana viongozi ambao wako chini yake kama mawaziri, makatibu wakuu na watu wengine wengi ambao wako chini yake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na vitu vingine. Sasa endapo wale watu watakuwa hawako Bennett na rais, ni rahisi sana serikali hiyo kuwa na matatizo. Aidha rais mwenyewe anaweza kuwa na matatizo, lakini kwa kuwa ndio mwenye final say, hawa wengine wote wako chini. Kwa hiyo bado kunaweza kukawa na matatizo. Na ukiangalia kwa mfano Tanzania yetu tulionayo sasa hivi, viongozi wetu wa nchi hii walio wengi ni maswahiba. Unaona? Kwa hiyo unakuta hata kama mtu amefanya kitu kiovu, lakini ana urafiki na mheshimiwa rais, hawezi kupewa karipio kama mtu mwingine wa kawaida. Lakini mtu ambaye atakuwa hayuko na ukaribu na kiongozi mkubwa kama huyo, akifanya kosa ni rahisi sana kufukuzwa au kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Lakini baadhi ya watu wengi tumekuwa tunawaona kwenye nchi yetu hii wanakamatwa na makosa makubwa na inadhihirika kabisa. Ndugu zetu waandishi wa habari wanakwenda wanatafuta ukweli, wanapata ukweli, wanatoa kwenye vyombo vya habari, lakini kesho na kesho kutwa unaona watu wako nje wanafanya mambo yao na wako kwenye uongozi.
Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi na sasa tupate suluhisho. Hebu tuongee na Watanzania, wanawaambia nini viongozi au wanasiasa ambao wanataka kuwania nafasi ya rais mwaka 2015 juu ya rais wanaomhitaji.
Na mimi maoni yangu ni kwamba rais tu awe makini, hasa kuzingatia wizara zote ambazo ziko chini ya waziri mkuu, kwa ajili kila kiongozi awe anafanya kazi kupitia vitengo mbalimbali, hasa kwa kutokukaa sana ofisini, kuzunguka kila labda wilaya, mkoa, wananchi kujua kwa shida zao uko vipi. Mimi naona iwe hivyo.
Tumpate rais ambaye ni mchapakazi, ni mkweli, sio maneno maneno ambayo hayana faida.
Naomba kwamba kwa rais ambaye ninayemhitaji mimi, endapo atakapopita, aangalie sana sana swala la mikataba ya wenzetu, vitu hawa wanaochukua wanabinafsishiwa nini na nini, naangalia sana swala hilo, linatuathiri sana kwenye kiuchumi.
Tumpate rais ambaye ana uchungu Na hii nchi, kwa sababu tuna mali nyingi sana kwa Tanzania, lakini ni wachache wanaonufaika. Tunakwenda ambako siko.
Mzee ameongea, ametoa hisia zake na tupata suluhisho tofauti kutoka kwa Watanzania walioko kwenye daladala. Wanasema kwamba tupate mtu anayejali wananchi, anayekumbuka uchungu wa wananchi, ambaye ni mkweli, ambaye anasimamia mambo yake. Hii ni kugusa tu rais wanayomhitaji kuamua matatizo ya Tanzania mwaka 2015 kutoka kwao wenyewe. Research imetolewa na watu tofauti, sisi tumeona tuongee na Watanzania baada ya kuona hiyo research.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameliona hilo, wanaiomba, wanawaomba wale wanaotaka kugombea urais kwamba wanataka mtu mwadilifu, mwenye uchungu na mwenye kujali na ni mchapakazi.